Tuelekee maeneo ya kati mwa nchi ambapo huku mvua kubwa ikiendelea kunya, wakulima wa mpunga kutoka kijiji cha Gakonya eneo bunge la Kiharu wanakadiria hasara baada ya mto Tana kuvunja kingo na kuingia kwenye mashamba yao. Aidha, baadhi ya maeneo ya kaunti ya Murang'a yanaendelea kukadiria hasara baada ya kuathiriwa na mmomonyoko wa ardhi. Victor Kinuthia anaungana nasi hivi sasa. Victor, hujambo? Kabla ya kuangazia hili suala la mashamba kuingia maji, hapo jana kulikuwa na ule ushauri uliotolewa na msemaji wa serikali kuwa wale ambao wanaishi katika maeneo ambapo kulikuwa na mmomonyoko wa ardhi wahame. Wamefanya hivyo?
Naam, shukran. Na ni ukweli hapa kaunti ya Murang'a ni kaunti ambayo imeweza kupata majanga ya maporomoko, na hapo jana tuliweza kufika eneo ama kijiji cha Githambo ambapo familia 15 zilibaki bila makao baada ya maporomoko ya ardhi kufanyika upande huo, igawaje hakuna majeruhi ambayo tuliweza kushuhudia. Na hivi leo katika msitu wa Aberdares kulipatikana maporomoko usiku wa kuamkia leo katika shamba la Francis Warwebo, kijiji cha Raini huko Karurumo, eneo bunge la Kangema. Tunafahamishwa ya kwamba mashamba pamoja na majani chai imeweza kuzikwa baada ya maporomoko hayo. Tukielekea katika eneo bunge la Gatanga, kijiji cha Kimandi, tunafahamishwa ya kwamba nyumba yake Joyfrey Maina Munywa ambaye ni naibu wa chifu imeweza pia kupata maporomoko, lakini kuku wake ndio wameweza kuzikwa na maporomoko hayo, na pia tanki la maji limeweza kubebwa. Tukielekea upande wa Mathioya, kijiji cha Kahari, nyumba yake Samuel ama shamba lake Samuel Kibuya Waya pia limeweza kupatwa na maporomoko. Na tukielekea Kandara, eneo bunge la Kandara, Huhoine, kijiji cha Huhoine huko ni wadi ya Gaichanjiru, tunafahamishwa ya kwamba usiku wa kuamkia leo watu kadhaa waliponea kifo baada ya nyumba yao pia kupatwa na maporomoko. Na naibu wa chifu eneo hilo Samuel Murege ameweza kututhibitishia hayo ni ya ukweli. Tukimalizia na upande wa Gatanga, inaitwa Gatanga ya chini upande wa Kihiumwire, tunafahamishwa ya kwamba zaidi ya nyumba ama zaidi ya boma 10 wenyeji wamebaki bila makao baada ya nyumba zao baada ya mafuriko kuingia katika nyumba zao. Na hali ndivyo ilivyo hapa kijiji cha Gakonya. Ukiangalia, ukitazama hapo nyuma utaona hili ni shamba la wakulima wa mchele ambao wanakadiria hasara kubwa baada ya kuamka leo kuja kuvuna mchele wao, lakini wakapata mto Sagana umekata kingo na mafuriko ikajaa katika mashamba yao. Na ningependa tuzungumze na baadhi ya wakulima. Anza kwa majina yako, tuelezee umekadiria hasara ya aina gani?
Mimi naitwa Nancy Wajira Wanjiku. Sasa vile niliamuka asubuhi nikakuta mto ya nini ya Sagana ililalia mchele yangu. Sasa nikashindwa nitafanya nini, na nilikuwa na watu wa kukata mchele. Sasa makasema sasa lazima nimalipe. Na hiyo mchele yangu iko eka 8, sasa nilikuwa nikate eka 2. Sasa wakati nilikuwa nilalise milioni 2. Sasa nikashindwa nitafanya nini. Sasa serikali yetu tuingilie, utuchimbie mtaro gavana yetu. Ndio hii maji iende kwa mto, kwa sababu ilikuwa akona mtaro iteremuke chini. Sasa tunashindwa tutafanya nini sisi watu wa mchele? Tumelima kabisa watu wengi. Sasa mimi ninashindwa hawa watu nimepeleka wapi na niko na uji, sasa nitafanya nini?
Uji ni wa nini?
Uji ni ya kukunywa watu wale wanakata mchele, watu wa kazi.
Sasa uji utapeleka wapi?
Sasa uji nitamapatia, alafu sasa lile niko naye sinda manasema malipie gari maende kwao. Sasa ninashindwa nitafanya nini?
Pole. Pole. Pia tuzungumze na mzee mwingine, tuambie unalima mchele wa aina gani na ni hasara gani ambayo umeenda?
Mimi naitwa Joro Irungu kutoka Kigetoini Gaturi, Murang'a County, na nimelima mchele mingi sana juu hiyo ni eka 2, na hiyo eka 2 nimetumia 100,000, halafu nilikuwa natarajia kupata karibu milioni 1. Kutoka hapo watu walikuwa wamejaa huku ndio tukatie mchele yetu. Halafu sasa shida ni hii juu sasa wanasema watafutiwe pesa juu sasa hawana chochote ya kukula jioni. Halafu tuwakate siku ile maji itapunguka ndio wakuja wakate mchele. Sasa sisi tunaomba, na kitu ya kwanza ni shukuru Gavana Mwangi wa Iria juu ya ile maji alituwekea mfereji ya kulima nayo. Ni mfereji kubwa sana ya inchi 18.
Ni maji mingi sana inatusaidia kulima nayo, lakini sasa ile kitu imebaki ni kidogo sana ya kutuchibia tu mtaro ya kuteremsha maji ile inajaa kwa mashamba ndio iteremke Tana River. Juu hiyo maji kutoka Tana River imeingia kilomita 1 kwa mashamba yetu. Sasa akiweza tuchibie mtaro na trakta, hiyo maji irudi kwa Tana River, tutafurahia sana. Na hii mchele inasaidia watu sana. Juu sasa wale wakulima tuko na wao saa hii wamefika watu 50, na kuna wengine wamelima hata eka 10 mtu mmoja, na kwa hivyo ni hasara kubwa sana tunaenda huku, na hii mchele ingesaidia watu wengi sana mpaka kukula, mpaka kazi iko kwa wingi.
Asante. Asante. Na labda tumalizie na mkulima wa mwisho, anza kwa majina yako kisha tuelezee zaidi.
Kwa majina naitwa Mase Mwangi. Mimi ni mkaaji wa hapa Gakonya, Murang'a County. Sasa asubuhi nilikuwa nimetafuta watu kama 20 wakuje wavune mchele. Hata ingine nilikuwa nimekata jana usiku, sasa ingine yote imeenda na maji. Hata uji iko hapa, uji kama lita ya 20. Sasa nashindwa nitapeleka wapi? Na tumewatoa huko Mwea. Sasa wanasema tuwarudishie fare warudi, na shida nitatoa wapi? Sasa naomba serikali ya Mwangi wa Iria wakuje watusaidie. Juu saa hii tunashindwa tutafanyaje mchele sasa ingine imeenda na maji. Kuja utusaidie, utujibie nini mtalo hapa iende mpaka kwa mto wa Sagana.
Hii kifaa ambacho umeshika ni cha nini hiki?
Sasa hii ndio tunafunanga nayo mchele, inaitwa siku. Sasa Mwangi wa Iria kuja utusaidie na serikali yako. Asanteni.
Asanti, na ni hayo tu kutoka hapa Gakonya, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru, jina langu ni Victor Kinuthia.